Naona tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu, naona kuna mtu amegombana na mume wake, lakini naona iko siri ndani ya nyumba yake. Naona tarehe 6 mwezi wa 6 2025, tarehe 6. Nyosha mkono wako upande huu. Nyosha mkono upande huu. Kwani naona hapa katikati. Naona upande huu. Upande huu. Alikuwa upande gani? Upande huu. Ni wewe?
Ni mimi baba.
Umeachana na mumeo?
Ndio baba.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Wewe ni mtu wa Morogoro.
Ndio, lakini baba ni mtu wa Moshi.
Mume wako ni mtu wa Moshi.
Baba.
Baba yako.
Ndio.
Baba ni mtu wa Moshi, mama ni mtu wa Morogoro.
Ndio.
Ushakumiliki mfanyakazi?
Naye baba. Naye.
Sasa hivi unaye?
Ndio.
Lakini ninaona huyu mfanyakazi uliokuwa naye sasa hivi ni mpya. Naona kuna mfanyakazi ametoka Iringa, amenyoa panki, ni mfupi, mnene kidogo, ana mwili. Sasa hivi haupo naye?
Ndio, alishaondoka baba.
Alishaondoka?
Ndio baba.
Ni mara ngapi wewe kuja hapa?
Leo ni mara ya kwanza baba.
Ni mara ya kwanza.
Ndio.
Naomba nikuulize vizuri binti. Kabla mume kupotea, naona kuna ujumbe alikuwa anakuambia kila akitoka kazini, anakuambia kila ninapoingia ndani ninaona jeneza.
Ni kweli baba.
Na alikwambia takriban miezi 3 nyuma kwamba kila nikiingia ndani moyo wangu hauna amani, ninaona jeneza.
Ni kweli. Ni kweli kabisa baba, kama ulikuwepo baba, naomba unisaidie baba. Naomba unisaidie baba.
Na akili yake alisema kwamba wewe ndio unamloga.
Ndio anapoongea, lakini baba mimi sijui hicho kitu kabisa baba.
Hujui chochote?
Sijui chochote baba.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nahitaji kuongea ukweli juu ya mumeo. Sio, umeelewa?
Nisaidie baba.
Kuna shida iko ndani yako, lakini aliyeisababisha sio binti wa kazi huyu uliokuwepo naye sasa hivi, bali aliyesababisha ni yule binti wa kazi aliyeondoka, aliyetoka Iringa. Lakini huyo binti ninaona kuna mama ni Mchaga ndiye aliyekuletea huyo binti.
Ni kweli kabisa baba.
Sasa shida sio yule mama aliyekuletea huyo binti.
Ndiyo baba.
Huyo binti ni agent na hawezi akakaa ndani ya nyumba miezi 3 alafu kama hiyo nyumba kuna ndoa, ndoa ikadumu. Haipo.
Baba naomba nisaidie baba. Nateseka
Sio kama ana muonekano, sio kumfanya mume wako atembee naye. Bali kuna roho ya mauti anatembea nayo. Yeye ni agent. Mahali popote anapoingia kazi yake ni kuharibu.
Nisaidie baba. Nisaidie baba, nateseka na watoto baba.
Na mume wako mpaka hivi ninavyoongea nitakwambia yuko wapi. Nitakwambia yuko wapi. Na mume wako anapitia magumu kama hujui. Hali maisha mazuri, unajua kusema hivyo mwanamke no. Yuko mahali mzee wa watu anateseka.
Nisaidie baba.
Kwa sababu ninamwona alikuwa na maisha mazuri, lakini ndani ya muda mfupi, miezi kadhaa, mambo yakabadilika.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Sasa na familia yake wanamwambia kwamba wewe unataka kumtoa kafara yule ili ubaki na nyumba.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Lakini shida sio wewe, shida na yule binti wa kazi aliyekuja hapo nyumbani. Katoka Iringa, anatembea na mauti kila mahali atakapoenda, na sio nyumba moja, anatembea na jeneza.
Baba naomba
Jeneza hili unalolijua wewe ndio liko. Akiingia kwenye hiyo nyumba, jeneza linakaa mlangoni. Ndio maana huyo baba kila akitoka kazini akifika tunaona jeneza. Kila akienda kazini akitoka anakuwa anaona jeneza. Anapata taarifa mbaya. Mimi nimekuja kukupa taarifa njema. Yeyote aliyetengeneza mauti ndani yako hatakutapika katika jina la Yesu. Sema Yesu nione na mimi. Sema Baba nione na mimi. Unitetee, unipiganie, uniokoe katika jina la Yesu. Mumeo anapitia maisha magumu.
Baba naomba nisaidie baba. Naomba unisaidie baba yangu. Naomba unisaidie baba.
Ushawahi kusikia neno Maenge au jina Maenge?
Ndio.
Ushawahi kusikia neno Maenge?
Nasikia.
Ushawahi kupajua Maenge ni wapi?
Hapana, ila napasikia tu.
Utapasikia.
Ndio baba.
Mumeo yuko Morogoro na ameenda, ameona maisha yako yamebadilika, amesema aende akachimbe madini. Na mumeo amekonda zaidi ya unavyofikiria.
Nisaidie baba.
Amekonda zaidi ya unavyofikiria. Mumeo hajapotea wala hajatekwa wala huja kusema amepotea hajulikani alipo. Mume wako yuko Maenge machimboni.
Nisaidie baba, arudi, nateseka na watoto baba. Sina mbele wala nyuma wala msaada.
Kabla hiyo, huyo binti hatujui wapi aliko. Hiyo jeneza lazima limzike yeye katika jina la Yesu Kristo. Ingekuwa ni wewe ungepiga sana makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Kwa sababu nimeona jeneza. Sio kwake kila nyumba anaenda kufanya kazi. Alafu analipwa hela. Ulikuwa unalipa 40.
Ndio baba.
Analipwa hela anaweka. Analipwa hela anaweka. Analipwa hela anaweka. Kaondoka huyo binti bila kuaga.
Nisaidie baba na
Na kusaidia kitu kimoja. Na kusaidia kitu kimoja.
Ndio baba.
Watu ni gizani. Chumba anacholala binti wa kazi. Nenda kwenye pembe inayokaribiana na mlango.
Ndio baba.
Ile mnaita simenti, bomoa kwenye ile simenti. Kwenye pembe mwisho kuna kitu utakipata pale.
Ndio baba. Ndio baba.
Kileta kile kitu Jumapili hapa, alafu uone kitakachotokea. Utakikuta kitu ni kidogo dogo, ni cha ajabu ajabu, huwezi kukielewa. Kichimba, wewe chimba tu pale.
Aya baba.
Naona hivi mlango unafungukia huku kwenye kabati.
Ni kweli baba. Ni kweli baba, kama ulikuwepo kweli kabisa.
Ni hivyo hivyo.
Ndio baba.
Sasa upande huu kwenye pembe toboa pale. Yeye kaeka, huwezi jua ameweka kwa njia gani. Mimi naona kuna kitu cha ajabu kakizika pale. Chimba kile, kibebe kilete Jumapili. Na kikanyaga hapa, mume wako kwa akili inabadilika. Anarudi nyumbani. Anayemwamini Yesu angechapa makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Huyu binti sio nyumba moja, ndi kazi yake Dar es Salaam. Mnatuma pesa, anatoka Iringa, anatoka Iringa wapi? Atoka Iringa wapi? Atoki Iringa. Huyu mama ana eneo, anapaki mabinti.
Lakini huyu binti ni agent. Huyu mama mchaka ajui. Sio, umeelewa? Huyu mama anakuletea, wala usigombane naye, ajui chochote. Lakini yule binti ndiye anayejua. Amekuja kufanya kazi na hawezi akakaa miezi 4 kwenye nyumba moja. Imezidi miezi miwili mitatu. Anaharibu, anaondoka.
Nisaidie baba. Nisaidie baba, na ndugu wa mume wangu wananinyanyapaa, wewe ni mchawi. Mimi ndio maana nakonda kwa mawazo baba, sikuwa hivi baba.
Au kuwaga hivyo?
Nilikuwa na mwili baba. Toka mume wangu kupotea sina raha ya maisha, natamani hata kunywa sumu.
Mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11. Miezi 6. Mbona zimekaa namba 6 hizi? Jumapili tarehe ngapi? Tarehe 30. Mwezi wa 11. Maana ni miezi 6. Tarehe 6 mwezi wa 6. Na huu mwezi wa 6. Namba 6 zina 666, kuna shida gani? Mbona namba 6 zinakujaje hizi? Mbona kuchanganya? Sema amina. Usiogope. Mumeo sio yeye wala sio wewe. Yaani mumeo anapoona jeneza anajua wewe ndio unamuua.
Nisaidie baba.
Usiogope. Umekuwa anayekusaidia sio mimi, Yesu ndiye anakusaidia. Mimi nimekuja kutoa habari njema tu kwamba Yesu anakupenda. Mimi hapa ni mjumbe, wao usiniabudu nao. Mimi siwezi fanya lolote bila Yesu. Mimi ujumbe wa Yesu leo kaniambia kwamba nikupe habari njema katika jina la Yesu Kristo. Na mumeo atakaporudi niletee Jumapili hiyo. Usikiogope, ni kidude, ni kadogo tu, ni kadogo tu. Chimba pale utakakuta.
Haya baba, sawa.
Ukiona ukaelewi, usiogope, mimi nakupa mamlaka ya mbingu. Mimi nimefundishwa injili ya kukwambia Yesu anaweza, so uogope. Yesu akwambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Simama juu binti. Beba, nilete.
Sawa baba.
Usiogope. Mimi mzee mwenyewe. Mimi sikwambia atakupigia simu ukiwa hapa. Hapa hapa ipo kanisa atapigiwa simu. Yaani tunasikia lakini utaona anakuambia baby nimekumisi, anakuambia baby ninakupenda. Ay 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 ay. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Bwana amesema ni wiki ya kupewa taarifa njema. Ni wiki ya kupewa taarifa njema. Ni wiki ya kupewa taarifa njema. Ni wiki ya kupewa taarifa njema.